Haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi ambapo leo nataka tuzungumze kidogo. Hivi umewahi kujiuliza swali kwamba kwa nini Mungu anakupitisha katika hayo unaopita? Ni hivi ndugu mtazamaji, tukiwa shule mara nyingi tunapewa testi ili testi tukifanya tuweze kuperform ili tuweze kuvuka kwenda kwenye daraja lingine. Tunapewa jaribio au tunapewa mitihani ili mitihani tukishavuka tuweze kuperform, tu qualify, tuweze kupata vigezo vya kutuwezesha kwenda stage nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kwenye maisha pia ni vile vile, sehemu yoyote unapokuwa unapitia, hali yoyote unayokuwa unapitia, jua ni hali tu ambayo inakufanya wewe uweze kujifunza, uweze kwenda mbele zaidi. Lakini usipojifunza kwenye ile hali ambayo unapitia, inamaanisha wewe utaendelea kubaki kwenye ile ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa namna gani unaweza ukaperform au kwa namna gani unaweza ukapita kwenye ile hali ambayo inabidi, ile hali ambayo unakuwa unapitia? Namna pekee ni moja. Huwezi ukakomboka, huwezi ukatoka kwenye hali ngumu au kwenye hali fulani ambayo unaona unapitia kama wewe haujampokea yeye ambaye alikufanya wewe kuwa. Ambaye ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo, ambaye yeye alikuja duniani katika hali ya mwili ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Yeye ambaye alitujua sisi kabla haijawekwa misingi hii ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye alifanya kila kitu kwa pleasure yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitaka kumjua yeye, tukitaka kujua tunatoka vipi katika hali fulani fulani, yatupasa tuweze kuelewa, kumjua, kuhusiana na yeye aliyetufanya sisi kuwa. Bwana Yesu asifiwe and be blessed. Hallelujah.